Kodi watoto wangu hawasomi baba, baba yao
Nitakupa namba yangu basi ya simu. Sasa hivi chukueni kwa leo, chukueni, chukue.
baba yao amefariki, watoto wawili.
Sawa, nitakupa namba yangu ya simu afu utanielezea, utanitumia message utanielezea, nitaiona. Sawa mama?
Huyu hapa baba yake yupo lakini kanikimbia. Wawili amefariki baba.
Pole, pole. We, nitakupa namba yangu. Kama una namba ya simu nitakupa namba yangu afu utanipigia. Sawa?
Alafu hapo ninapoishi babangu nimefukuzwa, kodi sina toka juzi hapa mimi nakuja.
Mm. Sawa.
Toka juzi sina sehemu ya kukaa.
Nitakupa namba yangu ya simu. Una simu wewe?
Sina simu, sina chochote.
Ngoja basi nitakuandikia hapo ndani afu mlinzi atakuletea.
Sina chochote.
Nakuandikia hapa, mlinzi atakuletea, sawa? Alafu niandikie tu message afu utakumbuka.
Mungu akubariki baba.
Amina, amina, amina.
Asante sana.
Asante basi.
Kila la heri.
Sawa, mwaka mpya.
Ila uniandikie.
Album ya Harmonize imevunja rekodi.
Visit Bongo.
Visit Bongo. Album ya Harmonize, sawa bana, imefunga mwaka na utulivu na amani na upendo.
We.
Sio, unanielewa? Album ya Harmonize hamna chomeka wala chomoa. Album ya Harmonize hamna tusi. Albamu ya Harmonize ni international.
International kabisa.
Yes. Haya, nipe albamu za kwako sasa. Ah, tuenda kwa Diamond, ana albamu gani mwaka huu?
Platinum.
Eh.
Jamani, Platinum.
Kama toka anze mziki mpaka sasa hivi ana albamu mbili tu. Mwaka huu albamu ngapi? Amepigwa KO na Harmonize. Mwaka huu albamu ngapi? Amepigwa KO na Harmonize. Kibao. KO. Baba, albamu sio kama kuku kuya unachinja. No. Mimi huyo bwana. Una albamu mbili. Alafu Harmonize asemaje? Nyimbo zilizofanya kazi vizuri Afrika mwaka na 2023, nyimbo zilizosikilizwa, nyimbo zilizofanya kazi, nyimbo zilizopenya kuanzia Asia, dunia mpaka Ulaya. Nyimbo tano, Single Again iko namba 5. Si ndio? Sasa Harmonize akisema Visit Bongo ni album bora, wewe unapinga nini? Piano bora 10 Afrika, wazungu ndio wametoa hiyo chart. Ya saba ni Harmonize. Kwa nini Harmonize asiongee yeye albamu yake ndio bora? Kwenye chart hizo umemwona Diamond tano bora? Kwenye chart hizo umemwona Mbosso?
Hizo chati.
Kwenye hizo chart umemwona Rayvanny? Acheni kujifunga data nyie. Dogo anaongea sahihi, amekaa nyumbani kwake amezungumza. Sio yeye. Chat ndio zinaongea. Wala sio wewe, wala sio mimi. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo chat ndizo ambazo zinaongea. Albamu bora Afrika Mashariki, Boomplay ni Visit Bongo. Unakataa? Google uende hapo. Albamu bora Audiomack ni Visit Bongo. Amemshusha Chris Brown kutoka Marekani. Wewe unakataa nini?
Watu wanapinga hilo.
Albamu bora au sio bana? Shazam sijui wapi huko ni Visit Bongo. Albamu bora mziki Visit Bongo. Wenyewe wana chat. Ndio wanatoa zile chat. Sio wewe wala sio Dingano wala sio Chopa wala sio Konde Gang wala sio Jembe ni Jembe. Umenielewa? Hawa wote niliokutaja hapa wapo kwenye hizo chat. Hadi kwenye 10 bora, piano bora, hiyo shui iko wapi?
Kwani haipo?
Google hapo. Haipo.
Ilienda mpaka Madrid.
Hata iende Manchester United. 10 bora ipo. Na hizo chat wanatoka kwa Madrid kwa wazungu hao. Kwa hiyo Bongo Flava tano bora imekunguta Afrika. Piano Single Again. Kwa hiyo kumbe Single Again, piano si piano, Bongo Flava sio Bongo Flava, taarabu sio taarabu, kwa sababu kila chat ipo na inachukua namba. Ndio ujue kabisa Harmonize mtumbadi. Kwa hiyo ana haki ya kuongea kitu. Boss, shout out. Umeongea kitu cha maana. Achana hizi pumba unazoongea. Na maneno, majungu, sentensi, comment ndio mlizozoea nyinyi waandishi. Habari ya mjini, Harmonize, Twiga. Watake wasikatae, wakubali wasikubali, wakubali wasikubali, wapindue wasipindue. Visit Bongo ndio namba moja Afrika Mashariki na dunia. Na wazungu wamempa tuzo tatu na crown. Maana yake walijua kabisa hii chafu hii lazima tumpe tuzo. Sio mimi, sio wewe. Tumeenda kumpokea pale. Zile tuzo hazijatokea Tanzania. Toka hii nchi ipate uhuru, Diamond toka aanze kuimba muziki, Alikiba toka Alikiba nayo. Alikiba nayo. Diamond toka aanze kuimba muziki. Umemwona lini ameenda kuchukua tuzo Ulaya tukampokea pale airport? Swali hilo. Nijibu na wewe. Sio unaniuliza mimi tu.
Wewe zungumza.
Twende kwa fact.
Wewe zungumza, mimi nakusikiliza.
Mwambino toka aanze kuimba muziki mpaka sasa hivi ana tuzo ya Ulaya?
Kwani hana Diamond?
Ana. Tuzo zake zote za Afrika. Ameenda lini Marekani kwenda kugombania tuzo?
Alienda 2021 kugo.
Rayvanny peke yake ndo amechukua BET Marekani bana. Hiyo ni 21 alichukua tuzo. Sasa amevaa nguo za Kimasai na mudi hivi hivi. Ameenda pale amevaa nguo za Kimasai bana boy kampiga ngumi, amerudi hapa na Lolodis afunike ule upepo ukosa tuzo. Nani asiyofahamu? Mipango hana. Dai Harmonize anachozungumza yuko sahihi. Point kabisa. Team Konde, mashabiki wa Konde, mnavotembea vimbeni.
We wavimbe, wavimbe.
Vimbeni yani. Kama upo kwenye ndinga, sikiza Single Again, sikiza personal nini, sikiza sijui, sikiza sijui, sikiza mama, sikiza wangu mimi. Imeisha hiyo. Yeye niyo ipepeseki macho. Sawa? Haya, okay.
Na kuuliza PTV au kwa mfano nauliza mafans, haya tuzilete albamu hapa. Tunataka albamu tano tu. Nani atatoa albamu yake Mchagoni kuja kuipambanisha na Harmonize Visit Bongo? Na atakubali. Bifu la Majizo na Mwambino unalijua. Huyu anang'ofua huku mfanya kazi, huyu anang'ofua huku mfanya kazi. Sasa Majizo kaingia Chitoholi. Kachukua mzimu kwa muleta mjini hapa. Kimya. Sio mimi, sio wewe, Majizo. Ndo alienda kummaliza Divoice. Kwa hiyo Divoice anajikuta anapiga interview kwa redio. Redio sasa hivi jamani nisemaje sijui. Interview online baba ndo kila kitu.
Unampa ushauri Divoice.
Nampa ushauri Divoice. Sawa. Haya sema trend nayo na kazi. Hapa katikati hapa wamemfananisha Visit Bongo Divoice. Yaani bana, yaani nyie Voice Visit Bongo. Yaani mradi tu mumpananishe Diamond nani Harmonize na Divoice. Divoice timpambanisheni na yule msanii wa Kongo nani yule? Sa programu ndo ampambanishe na yule. Divoice wampambanishe na Sa program yule Mkongomani.
Sapologwano.
Sa programu ambaye nyimbo yake wameiba Jux na Diamond akawapiga fine audio na video kakwala hivi. Ndio akushindanisha naye yule. Kwa hiyo wao wakitaka battle la Rayvanny ile wakimshindanisha na Harmonize kipindi kile watafanikiwa. Divoice wamshindanishe tena hata Zuchu ampate. Mbosso mwenyewe ampate, labda Lava Lava. Kwa hiyo wawe na adabu. Kwa hiyo Divoice fanya kazi. Achana media. Kazi ya msanii ni studio. Lala studio, amka studio. Toa hit upate jina mjini hapa. Hayo marasta yakusaidie kitu kwa sababu mwambie Rasta amefanya nini mwaka huu? Kama Rasta ingekuwa dili, sasa angekuwa na tuzo.
Rasi.
Komando kimando komando kipensi wameswap tena.
Kwa hiyo
kwa Asake. Hawana mipango.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize
ndio habari ya mjini. Dudu Jeusi, Giant, Twiga, Upepo, Genius, Yoyo ni Harmonize.
Unaongea ukweli huu?
Wasanii wenu huu mwaka wa Mchina. Msanii huu mwaka alifanya vizuri Harmonize na Alikiba. Ukitaka kunitajia mimi playlist, yani wasanii waliofanya vizuri, sio playlist. Wasanii waliokimbiza huu mwaka. Mnyonge mnyonge na haki yake mpeni. Alikiba na mchezo wa kulala sana, lakini huu mwaka ameamka. Huu mwaka kapiga mzigo sana yule blaza. Toka nianze kumshabikia yule blaza kabla Harmonize hajaja mjini hapa. Si ndio bana? Huu mwaka Alikiba amenikosha. Kapambana sana na madogo janja. Kama yani Alikiba amekuwa kama Mario na miaka 21 hivi. Alivyoruka nao huu mwaka ujue. Ukienda kwenye huba huko amekimbiza. Yaani huu mwaka amekimbiza yule mwamba. Harmonize tu kwa sababu ya tuzo tuzo hizi, mabest bongo haya, mamedifuasi haya ndo amemkimbiza. Ya, tofauti na hapo Harmonize mdu akalishwa.
Kwa hiyo Harmonize kakimbiza mwaka huu namba 1.
Na sio wewe sio mimi. Ile nini inaita ile? Clown ile. Sio mimi wala sio wewe. Na wazungu ndo wamempa. Marekani.
Mwaka huu wasanii waliokimbiza nani na nani?
Wawili tu.
Wa kwanza nani?
Harmonize. Wa pili Alikiba.
Hao ndio wamekimbiza mwaka huu.
Maana nikitaja wengine wanaonekana Dingano, Dingano mziki wa Bongo Flava waliokimbiza kwa wanaume. Wa kwanza Boss Harmonize, Twiga aka Tembo, Kolosho na Bibo kutoka Makondeni. Wa pili Alikiba. Sawa bana. Wa tatu Rayvanny. Wa nne Mario. Wa tano Mbosso. Imeisha hiyo.
Kuisha habari.
Hapo nimeongea kwa fact. Kwa wasanii wa kiume. Wa kwanza Harmonize, wa pili Yao Alikiba, wa tatu Rayvanny, wa nne Mario, wa tano Mbosso. Aliyekuwa na hoja aende kwenye comment. Kwa hiyo sijamweka Diamond. Na hoja zangu na fact zangu.
Unamtenga Bigi.
Simtengi. Amefanya nini huu mwaka? Yaani tukajua kabisa Mwambino kweli huu mwaka kavuruga, kafanya nini? Mwambino huu mwaka alikuwa busy na biashara yake.
Hujaona kabisa.
Mwambino huu mwaka alikuwa busy na business zake bana.
Biashara.
Maana mnaleta sijui kikeke, mnani, maana sijui no, maana sijui Oscar Oscar, maana sijui nani, maana ITV amemchomoa huyu, maana nini? Biashara amefanya. Penyi na karatasi. Studio amefeli huu mwaka.
Sawa, sawa, tumekubali ulichozungumza au sio? Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli kwa yale madini ambayo Meneja Dingano ameyatema kwenye PTV Tanzania kuhusu kauli ambayo Harmonize alizungumza juzi kwamba miongoni mwa albamu ambazo zimeachiwa mwaka huu hakuna albamu ambayo itaifikia hata nusu wala robo ya albamu ya Visit Bongo ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Albamu hii bwana ni albamu ambayo imefunga mwaka bwana. Visit Bongo ni albamu ambayo imefunga mwaka 2023.
Unanielewa PTV? Namna hiyo.
Albamu ya Harmonize imefunga mwaka na ameahidi kwamba
Albamu ya Harmonize imevunja rekodi.
Hebu rudia hapo.
Album Ya Harmonize imevunja rekodi.
Visit Bongo.
Visit Bongo. Album ya Harmonize, sawa bana, imefunga mwaka na utulivu na amani na upendo.
We.
Sio unanielewa? Album ya Harmonize hamna chomeka wala chomoa. Album ya Harmonize hamna tusi. Albamu ya Harmonize ni international.
International kabisa.
Yes. Haya, nipe albamu za kwako hiyo sasa. Ah, tuende kwa Diamond, ana albamu gani mwaka huu?
Platinum.
Eh.
Jamani, Platinum.
Kama toka anze mziki mpaka sasa hivi ana albamu mbili tu. Mwaka huu albamu ngapi? Amepigwa KO na Harmonize. Sawa. Marioo na albamu kibao. KO. Sawa bana. Ah, ya, ana albamu Mbata. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wasanii wote ambao tunaweza kusema wasanii wote wakubwa wa bora, wote wakubwa hao. Si ndio bana? Hawana albamu.
Mabigi ya.
Eh, wanaogopa nini?
Kwani wanaogopa?
Baba, albamu sio kama kuku kuya unachinja. No. Albamu inatakiwa utengeze muda. Uache mapenzi, uache klabu, uache kamari, uache kutembelea hata ndugu na familia. Kuna muda wa albamu. Ukishamaliza ndio utembelee ndugu na familia, ndio uanze kufungua mambo mengine. Sasa wasanii wetu hawana haya mambo, wakipata hela klabu. Wakipata hela kununua magari maclown, wanatutambia wanachukua madem zetu. Kesho na kesho kutwa chwe. Tukiongea kina Dingano wanaongea sana, tunaongea sana vipi? Kuna kesho, sio leo. Mfano bora ni Harmonize. Ana miaka 6 tu kwenye game toka atoke uchafuni. Mambo anayofanya wasanii wote amewafunika.
Harmonize kafunika wote.
Mtu ana miaka 6 albamu 4.
Ngoja kwanza, Harmonize kafunika wote.
Wote kwa sababu gani? Ana albamu hizo ndani ya miaka 6. Ana albamu hizo 4. Januari ya 5. Diamond ana albamu 2 toka aanze muziki. Mimi huyo bwana una albamu 2. Alafu Harmonize asemaje? Harmonize ndo kidume, ndo mwamba, acha vimbe, acha wavimbie, acha waambie albamu zenu pua.
Bwana, huyo ni meneja Dingano amezungumza vitu vingi kweli kweli kwenye PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba kama unamkubali Dingano basi unaweza kumpa maua yake hapo chini ili mambo yaendelee kuwa sawa ndani ya PTV Tanzania. Shukran sana mtazamaji kwa kuichagua PTV Tanzania, lakini pia kwa kuweka bando lakini pia kwa muda wako tu kwa muda wako tu huo huo ambao unautumia kutizama PTV Tanzania. Saluti sana, panapo majaliwa mwakani kuna mambo mengi mazuri yanakuja na utaenjoy ndani ya PTV Tanzania. Shukran sana mtazamaji, kama wewe ni shabiki tuko pamoja sana. Kama wewe ni Juma, John, Jackson, basi endelea kuifuatilia PTV Tanzania.
Unafuatilia PTV Tanzania